Karibu tena katika mwendelezo wa matangazo yetu. Jina langu ni Louis John na hii ni BENCICO Creativity. Afisa mkuu wa utawala wa Hamas alikuwa miongoni mwa watu wanne waliouawa katika shambulizi la anga la Israel lililofanyika katika shule moja katika mji wa Gaza, duru za Palestina zinasema. Afisa mmoja wa eneo hilo ameiambia BBC kwamba Ehab Al-Hussein aliteuliwa kusimamia masuala ya serikali ya Hamas katika mji wa Gaza na kaskazini mwa Gaza miezi 3 iliyopita. Jeshi la Israeli linasema kuwa lilifanya shambulizi katika eneo la jengo la shule katika mji wa Gaza ambapo linasema magaidi walikuwa wakiendesha shughuli zao na kujificha. Linasema kwamba lilichukua hatua hiyo ili kupunguza hatari ya kuwadhuru raia. Walioshuhudia wamesema shambulio hilo lililenga shule iliyo karibu na kanisa la Holy Family magharibi mwa mji wa Gaza. Idadi kubwa ya watu walikuwa wamejihifadhi katika jengo hilo. Shambulizi hilo la anga ulilenga vyumba viwili vya madarasa kwenye ghorofa la chini, walisema. Ehab Al-Hussein aliwahi kuwa naibu waziri wa kazi katika utawala wa Hamas na kabla ya hapo alikuwa msemaji wa wizara ya mambo ya ndani. Kifo chake hakikuchukuliwa kuwa pigo kwa Hamas kijeshi, lakini alichukuliwa kuwa mtu wa muhimu katika utawala wa Hamas. Watu wengine wengi wameuliwa katika utawala wa Hamas katika muda wa miezi 9 iliyopita. Endelea kufuatilia BENCICO Creativity kwa taarifa zaidi.